Rafiki tu jambo, leo tunasoma hili sema Yusufu awekwa gerezani.
Aya, omba kabla ya somo letu.
Mungu, naomba tunaenda kusoma ile lesson kwa jina la Yesu tuomba, amina.
Amina. Yusufu awekwa gerezani. Na fungu la kukariri linasemaje?
Hakuna kitu chochote kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu kwetu.
Vizuri. Warumi ngapi?
Warumi 8 mstari wa 34 na 39.
Safi. Yusufu awekwa gerezani. Unakumbuka rafiki yangu? Tulisema tutakuwa na mfululizo wa masomo yanayomhusu Yusufu. Ndiyo, Yusufu amewekwa gerezani. Eti kwa nini kawekwa gerezani? Tulijifunza kwamba Yusufu alikuwa mtoto mzuri, anamfurahisha baba yake, mpaka akanunulia kanzu. Ina maana Yusufu alibadilika kama mtoto mbaya mpaka akapelekwa gerezani?
Mzuri.
Kwani sasa kaenda gerezani? Kwani gerezani wanaenda watoto wazuri? Gerezani wanakaa watoto gani?
Wabaya wanaopiga watoto wao, wanaochukua gari zao,
Wanaofanya nini? Wanaogombana,
wanaotokana,
wanaotukana.
wa kuongea
Sawa. Sasa kwa hiyo manake gerezani ni mahali pa watu wakorofi, wenye tabia mbaya. Gerezani ni pazuri, pana magodoro.
babaya.
Pana magodoro, pana viti, pana vitanda, kuna viti vya kukaa kwenye gereza.
Hapana.
Hakuna kuchafu, mwanga mdogo, kadirisha kamoja tu kako kule juu, kakupitisha hewa tu. Halafu wanalala chini. Yusufu akawekwa gerezani. Kwa nini sasa aliwekwa gerezani kama alikuwa na tabia nzuri?
Ule mtu wa Potifa alikuwa Yusufu alikuwa anafurahisha ule mtu wa Potifa.
Sasa ikawaje mpaka akampeleka gerezani?
Mtu mmoja wa Potifa akamsingizia
Oh, jamani, alimsingizia. Yusufu akasingiziwa kesi. Ndio kisa cha kwenda gerezani. Umeona rafiki yangu mzuri, alisingiziwa kesi na mke wa Potifa. Unakumbuka wale wafanyabiashara waliomnunua Yusufu kwa vipande 20 na wenyewe wakamuuza mahali fulani kunaitwa Misri. Huko Misri ndo akapelekwa kwa Potifa. Potifa akawa anafanya kazi kwake huko, yani Yusufu anafanya kazi kwa Potifa. Siku moja mke wa Potifa akamsingizia kesi mbaya, ndo Yusufu akapelekwa gerezani. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa na tabia nzuri, yeye hadi gerezani ameendelea kuwa na tabia nzuri, mpaka mkuu wa gereza akamwambia Yusufu, wewe utakuwa mkubwa wa wafungwa wote humu gerezani. Anawasimamia wafungwa wake vizuri. Sasa siku moja wafungwa wawili walikuwa na kazi gani wale?
huyu anatengeneza juisi, anatengeneza mikate.
Wanatengeneza juisi na mkate. Walikuwa wanatengenezea nani? Za mfalme wa Misri.
Mfalme
Kwa hiyo siku moja alikuwa anatengeneza juisi na alikuwa anatengeneza mikate, wote wakaota ndoto. Asubuhi wameamka wanasikitika, wamefanya hivi, maana ndoto hawajui maana yake. Yusufu akawauliza, jamani, mbona mnasikitika?
huyu anafanya hivi, huyu
Ndiyo, wamesikitika. Ndiyo. Akawakuta asubuhi, hey, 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 vipi jamani, kwani leo mpoje? Mbona mmesikitika hivyo? Akamwambia, wewe Yusufu, tuache tu, wenzio tumeota ndoto, hata maana yake hatujui. Akasema, oh, anayejua maana ya ndoto ni Mungu. Hebu niambieni, kwani nyie mmeota nini? Ndio akamsimulia.
akaanza huyu anatengeneza juisi.
Akaanza. Akamsimulia nini? Akasema, mimi ujue niliota, niliona mzabibu, na huo mzabibu ulikuwa na matawi haya matatu. Nikaondoka, nikachuma mizabibu, nikaenda nikakamua juisi, nikampelekea mfalme kwenye kikombe chake kile maalum cha kuwekea juisi. Yusufu akamwambia, hii ndoto maana yake ile matawi matatu ya mizabibu maana yake ni siku tatu. Baada ya siku tatu mfalme atakutoa gerezani, atakurudisha kwenye kazi yako ya zamani ya kutengeneza juice. Alikuwa anatengeneza mikate, alivyosikia ile maana ya ndoto akasema, mwenzangu amepata Maana nzuri ya ndoto. Sinaye akamsimulia. Hem, niambie, alisimulia ndoto yake ilikuwa nasemaje? Alikuwa na nini?
Nyungo ya mikate
Nyungo zilikuwa ngapi?
tatu, ila kulikuwa na mikate ila ndege wakakula
Oh, na Yusufu akamwambia maana yake nini?
mkate.
Ndege wakawa wanakula mikate kule juu. Ameweka nyungo kichwani. Kuna mikate lakini ndege wanakula. Akaambiwa maana yake ni nini?
Hiyo siku manake mfalme atakutoa gerezani, atakukata kichwa, atakutundika kwenye mti na ndege watakula nyama zako. Na wewe anayetengeneza mkate sikitika, ila yule anayetengeneza juisi alifurahi.
Alifurahi. Na Yusufu alimwambiaje? Ukienda kwa mfalme ufanyeje?
Ukienda kwa mfalme unikumbuke mimi nimesingiziwa.
Alimkumbuka?
Hata akumkumbuka.
Hakumkumbuka hata kidogo. Yule aliyekuwa anatengeneza juisi, mfalme akawa na sherehe. Ilikuwa sherehe nini?
Sherehe kubwa ya kuzaliwa.
Yep. Akawaita watu kwenye sherehe, akawatoa wafungwa, na yule alikuwa anatengeneza juisi naye akatolewa, akarudishwa kwenye kazi yake ya kutengeneza juisi. Maskini yule aliyekuwa anatengeneza mikate akatolewa gerezani,
Tutandika kwenye mti nyama, ndege kula nyama zake hizo.
Maskini. Kwa hiyo ndoto za wale wafungwa wawili zikatimia kama Yusufu alivyowaambia. Lakini Yusufu akabaki gerezani anasubiri. Mtengeneza juisi kamsahau, anatengeneza juisi za mfalme, Yusufu kasahauliwa. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa anamtumaini Mungu, wala alikuwa hana shida gerezani, anaendelea tu kumtumikia mkuu wa gereza kwa furaha na amani. Kwa hiyo na sisi hata tukiwa kwenye shida tusimwache Mungu. Yusufu mpaka gerezani yeye anamtumainia Mungu. Ndio maana fungu la Qur'ani linasema hakuna kitu chochote kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu kwetu. Mtoto mzuri, endelea kuwa pamoja nasi. Bado tuna masomo mazuri kwa ajili yako yanayomhusu Yusufu. Mungu akutunze mpaka wakati mwingine. Tumefurahi kuwa nawe. Hebu na tuombe. Mungu wetu mwema, asante, tufundishe tukutumaini wewe na jambo lolote lisitutenge na upendo wako. Mtunze rafiki yetu mpaka wakati mwingine, kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amina.